Katika hiyo hukumu ya mauti, walikuwa katika hiyo madhara ya dhambi, kwa maana ya laana na magonjwa na mauti maishani mwao. Nani awaokoe wanadamu? Ikabaki option moja tu, ni Mungu awaokoe. Lakini atawaokoaje bila kuvunja katiba zake, bila kuvunja utaratibu wake, bila kuvunja kanuni zake? Ndipo kulikuwa na shauri la kwamba ataokolewa mwanadamu kwa mwanadamu atokanaye na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu mtakatifu akawa mwanadamu wa namna ya mwanadamu, lakini kwa kuwa yeye ni mtakatifu hakuwa na dhambi. Jana nilikuonyesha maandiko zaidi ya 8 yanayoonyesha ya kwamba Mungu akachukua mwili wa mwanadamu. God assumed the human body. Kwa hiyo Mungu ni kama kavaa nguo ya mwili wa mwanadamu. Na ni kwa nini nimechagua neno fumbo? Nimechagua neno fumbo kwa sababu tunapaswa kuitafsiri Biblia nzima kama ilivyo, sio kwa kuangalia mstari mmoja. Tukisema Mungu akawa mwanadamu, tutakuwa tunakosea, kwa sababu hakuacha kuwa Mungu. Kwa hiyo alibaki na uungu wake, lakini akiwa amekuwa mwanadamu. Tunavyosoma maandiko, tunamwona yule Yesu anajidhihirisha kuwa ni Mungu kabisa, akawa anapokea mpaka ibada za wanadamu na malaika, lakini anajidhihirisha kama mwanadamu kabisa, akiwa anahitaji usafiri, akiwa anahitaji kula, akiwa anahitaji kupumzika, lingawaje hakutenda dhambi. Kwa hiyo kutokana na maandiko sote tuamini, na nitaendelea kukupa ushahidi wa maandiko, sio maneno tu ya kwangu. Uamini ya kwamba Yesu Kristo ni nafsi pekee iliyokuwa na uungu kamili na uwanadamu kamili vikiwa vimeunganishwa, lakini havijafanyiwa hybridization, yani muunganiko usioweza kuupambanua. Yesu ulikuwa unaweza kumwona katika uwanadamu wake kabisa, na ulikuwa unaweza kumwona katika uungu wake kabisa. Ndio maana anasema kabla Abrahamu hajakuwako mimi nalikuwako. Ndio maana anasema Daudi, mimi ni bwana wake. Hata kama mnasema mimi ni mwana wa Daudi, lakini mimi ni bwana wake. Kwa hiyo Yesu alijipambanua kwa upande wa uungu, na yeye pia alijipambanua kwa upande wa wanadamu. Hili ni jambo lililowekwa makusudi na mbingu ili uwezekane ukombozi huu tunaoujua. Namna nyingine yoyote isingeliwezekana. Yeye ajuaye yote, ajuaye yajayo na yaliyopita, katika hekima yake akachagua hicho. Ndipo kukawa na kitu kinachoitwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo na mwanamke aliyeitwa Mariamu. Nipende kusema tena kwamba Mungu anayefuatisha kanuni zake hakumdhulumu Yusufu haki yake ya kuwa na mwanamke ambaye hajaguswa na mwanamume bado. Na Wayahudi walikuwa na alama wanazoangalia kwa mwanamke ambaye bado hajaguswa na mwanamume bado. Akamtumia Mariamu kumzaa Yesu. Kwa maana nilikuambia jana, wakati Mariamu amepewa taarifa, malaika wa Bwana alimwambia, hiyo kazi wala sio yangu, Ila Roho wa Mungu, yaani Mungu mwenyewe, atakufunika. Na akisha kufunika, kuna kitu kitafanyika katika tumbo lako kilicho zaidi ya biolojia, kilicho zaidi ya kemia, kilicho zaidi ya physics, na kitasababisha mwili utengenezwe bila mbegu ya kiume, lakini mwili wako utahusika, utatengenezwa mwili wa Yesu. Na jana nilikuonyesha kwa maandiko, yeye mwenyewe anasema damu za nyama na za wanyama na ng'ombe na kondoo wewe hukutaka, ila ulinitunzia mwili, uliniandalia. Mwili wa Yesu Kristo uliandaliwa ndani ya tumbo la Mariamu, Roho wa Mungu alipomfunika. Roho wa Mungu alipomfunika Mariamu, alishangaa kilichokuwa kinafanyika. Baadaye akawa tu ni mjamzito. Yeye anaelewa kabisa ya kwamba yule mtoto hakuwa mtoto wa mwanadamu. Na science inatuambia damu ya mtoto inatokana na baba. Sasa kwa kuwa Yesu hana baba mwanadamu, damu yake ni damu ya Mungu. Maandiko yanasema wazi wazi. Tutaendelea kuonyeshana tunavyoendelea na somo letu. Kwa damu ya Yesu sio damu ya mwanadamu, ni damu ya Mungu iliyokuja duniani ili iwe sababu ya ukombozi wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili tendo la kufanyika Mungu awe mwanadamu wakati bado anadumu kuwa mwanadamu lina siri ndani yake. Hii siri tutaendelea kuiangalia kimoja kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nikwambie sababu 9 zilizolazimisha Yesu azaliwe vile tunavyojua alizaliwa. Sababu 9 ni kwa nini Yesu Kristo alizaliwa vile alivyozaliwa. Lakini kabla sijaendelea, ninataka uchukue hii ndani ya roho yako ya kwamba Mungu alikuwa makini kuhakikisha ya kwamba ni Mariamu asiye kuwa amekutana na mwanamume lakini aliye na mwanamume. Mariamu asiyekuwa amekutana na mwanaume kimwili kwa mapenzi lakini anaye mwanamume. Mungu aliweka umakini huo. Hiyo hoja usiisahau, nitaitumia mbele ya somo. Lakini nataka ujue, kwa sababu mwanamke aliyekutana na mtu hata kama hajampa mimba, mayai yake tayari yameshakuwa na walakini kwenye upande wa vinasaba, anaweza kuja kuzaa mtoto hata kama amezaa na mwanamume mwingine, lakini vile vinasaba vya yule mwingine vinakuwapo. Inaitwa distant inheritance. Nakumbuka biology yangu ya form 6. Sijui madaktari wanasemaje, lakini hivyo ndivyo wanavyosema wataalamu wa biology. Sasa Mariamu hakuwa kabisa amekutana na mwanamume yoyote, kwa sababu pia kungekuwa na uwezekano wa kudhani, nilidhani sina mimba ila nina mimba kwa sababu ya yule mwanamume niliyekutana naye, au kwa sababu ya huyu Yusufu. Wala. Kwa hiyo Mungu akaweka kabisa hata Mariamu aelewe ya kwamba sio kwa uwezo wa mwanadamu, ni kwa nguvu za Mungu. Kwa nini unajua? Kwa sababu Yesu anaitwa Mwokozi. Maana yake mleta wokovu. Maana yake msababisha wokovu. Wokovu utakuwa ni kitu kisichowezekana kwa mwanadamu, kinachowezekana kwa nguvu ya Mungu. Narudia tena, wokovu sio kitu unachofundishwa, sio kitu unachozoeshwa. Wokovu ni kitu kinachotokea kwa nguvu ya Mungu kusababisha jambo kwenye maisha yako kinachoitwa wokovu. Kwa hiyo kama Mariamu alivyopokea uzao wa Yesu, sio kwa nguvu ya kimwili, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hivyo ndivyo na wewe umeokolewa. Kama vile Mariamu hakuwa bora kuliko wanawake wengine waliokuwako kule, ila neema ilimchagua, ndivyo ambavyo na wewe hauko bora na mwingine yeyote ukamzidi, ila neema imekuchagua. Hata tunavyoanza kutumiwa na Mungu, hatupaswi kujiona bora kuliko hao tunaoona kanisani ambao ni kama labda hawatumiwi na Mungu, au labda sijui vipi. Maana fikra zetu tunavyowaza sisi, unaweza ukadhani yule hatumiwi na Mungu, kumbe Mungu ana namna yake anayomtumia. Sasa kwa namna hiyo hiyo unayodhani fulani hatumiwi, wewe ukawa unatumika kwenye jambo fulani, ni neema ya Mungu imekuchagua. Kama Mariamu alivyochaguliwa. Salamu Mariamu, uliyepewa neema, Bwana yunawe. Hivyo ndivyo inavyosema sauti hiyo kwa kila anayeokolewa. Bwana yunawe, umepata neema mbele za Mungu. Una neema ya Mungu leo umeokoka, na Bwana amekuchagua, na Bwana yu pamoja nawe. Ndani mwako amefanyika Kristo, tofauti na alivyofanyika Kristo kwa Mariamu physically. Wewe ndani mwako amefanyika spiritually. Hatumjui Yesu tena kwa jinsi ya mwili, twamjua Yesu kwa jinsi ya Roho. Yuko ndani mwetu kwa jinsi ya Roho, yuko pamoja nasi kwa jinsi ya Roho, si kama wenzetu waliomwona kwa jinsi ya mwili. Lakini ili awe na sisi kwa jinsi ya Roho, ilibidi aje kwa jinsi ya mwili ili aweze kutukaribisha kwa Baba. If you understand and appreciate that, wave your hand. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa ngoja niwasilishe kwako sababu 9 ni kwa nini ilazimika Yesu azaliwe kwa namna hiyo aliyozaliwa. Tutakuwa tunakwenda kidogo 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 mpaka tuelewane, kwa sababu sitaki kuifanya kuwa kama ni shule ya darasani ya kujifunza mambo ya theolojia, lakini nataka imani yako ikue. Hata wewe ambaye ungeweza kusoma Biblia usielewe, uweze kupokea kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza na jambo moja la muhimu. Hili ni ujumla, ni ufupisho wa Biblia nzima. Sijui kama nitakuwa na maneno mazuri ya kulizungumza. Huwa nasema kila siku hapa, kila ninapopata nafasi ya kuzungumza na ninyi, huwa nasema na nyie. Kitu chenyewe ninachosema ni hivi kwamba ujumbe wa Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, mtu yeyote asikubabaishe, ni wokovu kwa njia ya Yesu Kristo.
Wale tuliosoma fasihi shule za sekondari na shule za form 6, mnafahamu kitu kinachoitwa wahusika, characters. Characters wa Biblia, wahusika wote unaowaona huko, wakina Yoshua, wakina Elia, wakina nani, na hadithi mbalimbali zilizoelezwa humo, simulizi mbalimbali, zote zisikupe tafsiri nyingine wala mtu yeyote mwingine asikubabaishe. Zinazungumza kuhusu Yesu na wokovu aliouleta kwa wanadamu. Kama haitakuwa hivyo, ni kwa ajili ya kukuelewesha ujumbe huo. Mwisho wake sitazungumza hicho. Kama haitakuwa hivyo, labda ni kuni zinazotumika kuchochea kitu kile kile. Kwa hiyo ujumbe wa Biblia ni ujumbe wa wokovu ulioletwa kwetu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa wanadamu walikuwa wametenda dhambi na kuwa wako chini ya hukumu. They were under a sentence of death. Walikuwa condemned. Ukienda pale wanaita condemn. Ni wamebadilisha neno lile, ni condemned to death. Watu wameshahukumiwa kufa. Kwa hiyo wanadamu walikuwa chini ya hukumu ya mauti. Haikusemwa na hakimu wa duniani, imesemwa na Mungu mwenyewe, muumba mbingu na nchi. Kwa sababu umefanya haya, hakika utakufa. Kwa hiyo iko hukumu ya namna hiyo. Sasa unaona mnyororo wa mpango wa Mungu wa wokovu toka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Unaona unabii mbalimbali toka Mwanzo mpaka Ufunuo, vyote vilikuwa vinamzungumza Yesu Kristo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, kwa nini Yesu azaliwe? Yesu anazaliwa ili kutimiliza yote unayoyaona yamezungumzwa kabla Yesu hajazaliwa. Yeye Yesu ni utimilifu wa kila kilichosemwa. Ahadi za Mungu zinamwelekeza yeye. Vitabu vya sheria vinaelekeza kwake. Manabii inaelekeza kwake. Vitabu vya historia vya Biblia vinaelekeza kwake. Kwa hiyo kwa nini Yesu azaliwe? Ni ili kutimiliza unabii. Jambo rahisi tu, unafahamu maandiko mengi yanayoelekea huko. Mfano, tunao unabii tayari ya kwamba atakuja Yesu atakayekuwa Mwokozi. Na huo unabii pia ulikuwa utimilifu wa ahadi ambayo taifa la Israeli lilikuwa limeahidiwa. Na kweli Yesu akazaliwa. Atazaliwa mtoto na mwanamke bikira. Tunaona inatimia. Kwa hiyo cha kwanza ni kwa nini Yesu azaliwe namna hiyo, ni ili kutimiliza unabii, kutimiliza ahadi, kutimiliza maandiko yote, ahadi za Mungu, sheria, historia za Biblia na manabii, vyote. Hata wakati Yesu anakufa msalabani, Yesu alisema, yaani wale waandishi wameandika kwenye Injili ya Yohana, Yesu alivyoona yote yaliyoandikwa kumhusu yeye yametimia, akasema naona kiu. Kwa maana that was his grand mission. Amekuja kutimiliza. Ukiangalia Biblia utaona wenye dhambi walikuwa wakiona wametenda dhambi. Sheria ya Musa imewaambia chukua kondoo, huna kondoo chukua mbuzi, huna mbuzi chukua njiwa. Njiwa alikuwa ni sadaka ya maskini.
Aliyeshindwa kuwa na kondoo na mbuzi alikwenda na njiwa. Unakwenda kwa kuhani, kuhani anamchukua yule, anakuambia weka mkono wako, unaungama ulichofanya, nimeua, au sijui nimesema uongo, au niliiba vitu vya ndugu yangu, au sijui nilifanyaje, nilizini, ingawaje ikatokea namna sijapigwa mawe, sasa naona nina hatia. Unaweka mkono wako juu ya yule mnyama, na kuhani alikuwa anamuua kikatili, ikiwa ina maana wewe dhambi yako na wewe mwenyewe unakufa, badala ya yeye wewe kufa, anakufa yule mnyama. Damu yake inakuwa ni damu ya upatanisho kati yako na Mungu. Ukishasamehewa hivyo, siku mbili tatu unakuja tena na sadaka inayoitwa sadaka ya amani. Hii sasa ni ya ushirika. Tulikuwa tumeshakosana Mungu, sasa nakuja na sadaka tuwe marafiki kabisa. Inaitwa sadaka ya amani. Zote hizo, siku nyingine nataka mkono wako Mungu, unakuja na sadaka inaitwa sadaka ya kuteketezwa. Kuna aina tano za sadaka zilizokuwa zinafanyika kupitia wanyama na unga na mafuta. Sadaka aina tofauti tano, na kuu katika hizo ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Lakini ya kwanza katika hizo ilikuwa ni sadaka ya hatia na dhambi. Zote hizo zinazungumza kumhusu Yesu, na watu walisamehewa kwa sababu katika ekonomi ya Mungu, Mungu alikuwa anaangalia dhabihu kamilifu itakayofanyika wakati ujao na Yesu Kristo. Ila hawa walikuwa wanafanya katika imani ya taraja lijalo. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu ili aje akamilishe hayo yote ilikuwa ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikufanyika kwa mtu binafsi, ikafanyika pia kwa taifa. Na ilipofanyika kwa taifa, ilibidi kuwe kuna mbuzi anayeitwa mbuzi wa Bezaleli, ambaye yeye hakuchinjwa ila aliachiliwa aende kusikojulikana, ikiwa inaaminika amechukua dhambi ya hao watu wote, ameenda nayo kusikojulikana. Yote hayo yanamzungumza Yesu. Lakini hata huyu kuhani, ili awawakilishe wana wa Israeli kwa Mungu, mara moja kwa mwaka alichukua ng'ombe mwekundu, akaenda madhabahuni, akamchinja kwa ajili yake mwenyewe. Akishamaliza anachukua tena ng'ombe mwingine, anamchinja kwa ajili ya taifa. Ndipo anaenda patakatifu patakatifu mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kupata baraka ya taifa, ondoleo la dhambi na baraka ya taifa, mara moja kwa mwaka. Sasa kwa